Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV yetu. Naitwa Rashid Lusambo Brino Marshal. Ni baada ya habari kuvuma sana, yani Baraka nzima atelier ambayo ipo vizuri, ambayo inafanya kazi vema sana, walisema kwamba ni Semedef. Samedef ni Comité de Menuisiers pour le Développement des Fils, ni association mpenzi mtazamaji, ni moja kati ya maatelier ambayo Baraka inasikilikana sana. Ukitaka kupata jeneza nzuri, viti vizuri, milango ya chuma hii ya kisasa na kupasua mbao, milango ya mbao, kwa vitu vingi ambavyo vinafanya kuranda, kufanya nini, kusude. Labda ulikuwa na tabia ya kwenda kuchukua nje ya nchi, hasa kama uko nje ya Baraka. Ukiwa nje ya Baraka, mpenzi mtazamaji, unatamani kutoa vitu Burundi, kupasulisha mbao kwa mashine Burundi, ila vyote hapa kwenye atelier yetu ipo na inapatikana majengo ya kwanza, mpenzi mtazamaji, ni yake Mheshimiwa Welongo Iotoelo. Mimi ni Rashid Lusambo Brino Mareshar. Kwa mengi na zaidi nitakwenda kumpa mheshimiwa nafasi ajitambulishe mbele ya kamera zetu, tupate kujua kuwa yeye ambaye amesimama, ambaye nimekaa naye chini hapa ni nani, anaitwa nani, na hapa kwenye atelier Semedaf tumefata nini mimi na yeye. Karibu mzee.
Asante. Mimi kwa kujitambulisha ninaitwa Welongo Ioto Elo. Mimi kama vile chef d'atelier wa atelier Semedefe. Atelier hiyo inapatikana hapa kwenye majengo ya kwanza hapa msantre ya Baraka vile. Atelier hiyo ina mambo mengi ambayo yanatengenezwa hapa.
Watazamaji wetu walitamani kufahamu tariki za mwanzo, atelier yetu ilifungua mwaka gani?
Atelier hii ilifunguliwa mwaka wa 2000 ndio iliweza kuanza hapa Baraka.
Hapa hapa sehemu moja.
Ndiyo.
Na hapa sehemu ambako atelier ipo umepanga au ni kwako mwenyewe?
Hapana, tumepanga. Hapa tunalipia kwa kila mwezi.
Na ndani ya atelier kuna vitu vingi ambavyo mnatengeneza. Naona kuna wafundi wazuri sana. Sijui kunapatikana nini na nini ambayo yanatengenezwa hapa zaidi tofauti na ambao unaona kuna milango ya chuma, vitu kama na hivyo.
I say hapa panapatikana vitu vizuri vingi sana. Tofauti na milango ya chuma, kunapatikana milango ya mbao ambayo unaweza ukaitazame na unaona kwamba labda milango hii ilitoka Ulaya. Hapa panapatikana vitanda ambavyo vinatengenezwa hapa. Hapa panapatikana mameza, viti vya salo vya kisasa vinapatikana hapa hapa Baraka. Hapa hapa kwenye atelier ya Semedefe. Kumbe tunahitaji wateja, tunahitaji wanunuzi kutoka ngambo na ngambo, wanaweza kufika ili kwa kuweza kununua vitu hivyo ambavyo vinatengenezwa hapa kwetu Baraka.
Baraka nzima ukizunguka, mpenzi mtazamaji, sehemu ambayo kunatengenezwa jeneza nzuri sana ni hapa, na inaonekana ndo biashara ambayo inakuwa iko mingi sana hapa, labda tofauti na hii biashara. Sijui kipindi mnatengeneza hizi jeneza na watu hawajafariki, labda wateja wenu au watu wengine wanakuwa wanawasema nini, ama nyie mnakuwa mnawaza nini kutengeneza jeneza na mtu hajafa, hamjapata mtu yoyote ambaye amefariki, ila jeneza zinakuwa ziko kawaida. Hii mambo ni kawaida nchi jirani, wazungu wanavifanya Tanzania, hapa kwetu watu wanavichukulia vigeni sana na kuona labda nyie mnapenda watu wafariki.
Ni kweli watu wengi wanatucheka sana na wanatutusi sana kwa kusema kwamba sisi ndio tunataka watu wakufe, lakini sisi hatutaki watu wakufe, ila tunafanya maendeleo ya nchi yetu, maendeleo ya mji wetu, ili watu wao wanakuta vitu viko tayari, badala ya kuvinunua Tanzania, kuvinunua Burundi, kuvinunua Uvira, wanavinunua hapa hapa Baraka, wanavikuta viko tayari. Kama vile zamani tulikuwa tunaenda kununua jeneza nzuri mpaka itoke Burundi, jeneza nzuri mpaka itoke Uvira, jeneza nzuri mpaka itoke Tanzania. Lakini hapa hapa tuna vijana ambao wanafanya kazi hiyo na wanaheshimika, ijapokuwa wanatutusi sana sema kwamba sisi ndio tunataka watu wakufe, lakini haiko sisi, ni tatizo ambayo iliyotupata sisi wanadamu pale Mungu aliposema kwamba kufa na mtakufa. Si sisi.
Kawaida kila nafsi ni mauti.
Ni kawaida kila nafsi itaweza kufa, itaonja mauti, ni kweli. Kumbe kwa hiyo ndio kwa maana tuliona pana, kumbe na sisi inaomba tuige mtindo wa watu wengine ili tuweze kuwa tunatengeneza vitu hapa hapa na vinanunulika hapa hapa.
Sawa, labda kuna watu wa hapa Baraka wanaogopa bei, inakuwa bei ni kali sana. Kwa mfano mtu akitaka kuja kununua mlango wa chuma anapiga hesabu fasta fasta, hakuna umeme, Unatumia generator, utanunua essence na sasa inapanda bei, mambo kama nayo ana bora tu atume Uvira, atume Burundi. Anasahau kwamba akituma Uvira analipa transport, akituma Burundi analipa transport. Sasa vile angenunua essence hapa, ila hayo yote ni katika hali ya kushusha maendeleo ili Baraka isiendelee kupanda zaidi, kwa sababu ukipata wateja wa 10 wa 5 na wewe utazidi kuwameliorea atelier na itaonekana bora na utaongeza vifaa ambavyo wenda wanatamani vile ambavyo viko Bujumbura na Uvira hapa havipo.
Ni kweli. Unaona, ukiangalia kwenye mji wetu wa Baraka inahitaji maendeleo, na maendeleo hayo hayataletwa na watu wengine kutoka nje. Maendeleo hayo yanahitaji kuletwa na watu wenye kuwa hapa hapa Baraka. Na ndio kwa maana tulikaa chini tukachunguza, tukaona kwamba inafaa tuweze kuleta yale ambayo ni maendeleo. Maendeleo hayataletwa na watu wa nje, yataletwa na sisi wa hapa hapa. Ndio kwa maana tuliona kwamba tukae chini tufanye kila chochote ambacho kinachowezekana chenye kufanya watu wengine. Kwa mfano, watu wa kutoka hapa walikwenda kununua milango Tanzania, kununua milango Burundi, kununua milango Uvira, lakini wanakuwa mkununulia hapa. Ile bei ni sawa sawa. Kwa mfano ukienda kununua mlango wa mbao Uvira, kuleta hapa utaulipia transport. Itanunua swat utanunua $100, utailipia sote dola 10 kwa transport. Ni sawa sawa na gisi ungelitengenezea hapa hapa. Hapa mlango wa 100 unapatikana, mlango wa 90 unapatikana, 120, 100, sawa sawa na kadiri ambavyo unavyohitaji kazi yako iweze kufanyiziwa, na ndio gisi tunatengeneza kazi hapa.
Atelier Semadef, mpenzi mtazamaji wa Tito Media, ndo atelier namba 1 hapa Baraka, na ipo sehemu nzuri tu, ina address nzuri la. Unajua tutauliza mengi mpenzi mtazamaji, kwa sababu tuko sehemu ya tukio. Tanzania niliwahi kushuhudia madalali waya mambo ya mzee. Geuka kwanza nyuma angalie hizi jeneza hizi. Kama vile pale Hospital General unakuta wanatuma watu waende kuangalia wale watu wanaingia wanazidiwa sana. Yaani mtu akikata moto, mtu akifariki pa anajitokeza moja moja pale hospitali, mtu amekufa ya pole, anawapa pole pole, afu anambia mimi na jeneza yangu pale iko hivi na hivi na hivi, niko kutafuta kwakokea kule. Kwakokea kule, sijui hapa nako pia hiyo hali ipo ama nyie hizo biashara mfanye wanawakuta hapa tu?
Sisi hatufanyi, sisi hatukoki watu ama tukoki watu wenye kufa. Watu wenyewe ndio wanatufuata hapa hapa kwenye kazi yetu. Kama vile unasema kwenda kukoka watu kwenye mahospitali, hapana, sisi hatufanye hivyo.
Na hii biashara hapa inazidiana bei au bei yote ni moja tu sana jeneza?
Bo, zinazidiana bei. Kadiri gisi unaona zilivyo na mapambo, na ndio gisi bei ilivyo.
Yaani kuna serikali yenyewe inaweza kafika hata 300 500.
Hatujakuwa na serikali ambayo inafika $300 ama 250, ni $150 ndio mwisho.
Ila una uwezo mkisema eti mkusudie, una uwezo wa kutengeneza hata jeneza ya bei ngapi kama mhusika anahitaji, kama zile komande tunaonaga za vioo kutoka Ulaya wapi na wapi, mambo kama nayo?
Tuna uwezo ule, lakini tunaangalia uwezo wa wenyeji. Mwenyeji je, anaweza kapate $200 kwa kununua jeneza? Ndio maana tunaishia kwa $150. Kuna ya 100, kuna ya 90, sawa sawa na gisi uhitaji wa mfiwa ulivyo. Ndio gisi tunauzisha nani jeneza hapa. Na inawezekana tunaweza tukatengeneza jeneza ambayo inaweza wezekana hata $500 kulingana na muhitaji. Inaweza wezekana hivyo.
Tukizungumzia masuala ya kodi upande wa serikali pia, sijui hilo nalo mnakuwa vipi na nyie, kwa sababu wanasema serikali inasumbua sana upande masuala ya kodi nini. Kuna wakati wengine wanazusha tu kuongelea serikali, kuisemea bongo, sijui na mwe hapa tax vitu kama hivyo, na wengine pia mnafaje?
Mwandishi, hayo ni kweli, ndio kitu ambacho kinatusumbua sana hicho. Hapa Kongo kazi moja inalipia taxe 100. Inalipia taxe karibuni ofisi karibuni 10 hivi. Unaona? Kuliko kulipia taxe moja inalipia taxe karibuni ofisi 10. Hizo taxe ndio zinatusumbua sana tena sana hapa Kongo. Bo, tunashindwa kuelewa, je, tuache kazi ama tufanye namna gani? Utakia kuta matatizo yako mengi kifamilia, kazini. Kazi moja wewe ujinunulie mavazi, chakula ndani, ulipie watoto shule, ulipie afya, ulipie ununue mahitaji mengi ya familia yako kwenye kazi hiyo. Na ndio sababu tunashindwa na la kufanya, sababu serikali yetu haituonee huruma, haina aionee nani wenyeji huruma. Ndio sababu tunajitahidi kufanya hivyo hivyo tu.
Safi sana mpenzi mtazamaji, tuko na mzee ambaye ni chef d'atelier ya chef d'atelier Samedaf ambaye ni Mheshimiwa Welongo Iotoelo. Labda tofauti na masanduku hapa, kuna kazi zingine ambazo unazifanya kama vile kupasua mbao, mtu anaweza kuleta mbao yake akapasulia ngapi, vitu kama na hivyo, kwa sababu kuna zile mbao zinahitaji kupasuliwa na msumeno na zingine zinaomba tu mashine.
Ni kweli hapa tuna mashini ya kupasua, tuna mashini ya kuranda, tuna mashini ya kutoboa, tuna mashini ya size zote zile ambazo mteja anahitaji anaweza akapata.
Kuhusu kura,
Hatuna kura, tunatumikisha generator.
labda kwa kumalizia, ni changamoto gani kubwa ambayo unaipitia hapa ili tumalize malize, alafu uache namba za simu ya kawaida kama na namba za simu ya WhatsApp kwa wale watazamaji ambao wako nje ya DRC, ale kwa watazamaji ambao wako hapa hapa hivi kwa katika hali ya kuifahamu vizuri Atelier Samedef jinsi inavyofanya kazi na sifa kubwa ambazo zinazidi kujiwekea hapa Baraka, historia kubwa katika baadhi ya maatelier ambazo ziko hapa Baraka kubwa, Samedef nayo ni mojawapo.
Ndiyo, hapa tuna kazi kubwa ambayo tunayoitengeneza hapa. Wale ambao wanaohitaji kutengenezewa kazi haya, tunasema milango iko wazi, karibu wanaweza kufika, tunaweza kuzungumza nao na tunapatana jinsi tutakavyotengeneza kazi hiyo. Kazi iko mingi hapa. Hapa tunatengeneza milango, tunatengeneza vitanda vya kisasa, tunatengeneza viti vya kisasa, tunatengeneza madirisha na mambo mengine. Na hizi zeneza ambazo ziko hapa watazamaji wako wanaona. Yote hivi tunavitengeneza hapa. Wote ambao anahitaji anaweza kuja karibu, tunaweza kumkaribisha ili aweze kuja kufanya aweze.
Labda namba ya simu.
Namba ya simu yangu ni 08 1 47 11 14 8.
Mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV, ni kushukuru kwanza nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Rashid Lusambo Brino Mareshar. Hii hapa ndo atelier namba 1 kwa sababu Baraka imejitengenezea sifa kubwa sana, na sio Baraka tu, hata nje ya Baraka. Hivyo namba zake za simu ameziweka hapo chini, Sap King atakuzipata, atakuzionyesha kwenye screen yetu hapo chini. Pia ningekusii usiwe unakosa kucomment kwa kila show yetu, ili tuwe tunakuletea habari na matangazo kamili. Tangaza nasi biashara yako, namba ya WhatsApp labda.
Namba ya WhatsApp ni 099 097 35 0 95 44.
Asante sana kwa muda wako na tukutane kwenye vipindi vingine. Asante sana Mheshimiwa Sap King.